Sadaka kwanza ni nini? Ama sadaka ni kitu gani? Ama sadaka ina nguvu gani? Karibu.
Bwana Yesu asifiwe. Nashukuru kwa ajili ya topiki hii ambayo inazungumzia sadaka. Sadaka asili yake ni Mungu.
Sawa sawa sawa.
Na sadaka ni ibada. Sadaka ni imani. Mtu anatoa kwa ile imani anayoiamini. Na ukiangalia katika Biblia, aliyekuwa wa kwanza kutoa sadaka ni nani? Tuangalie asili ya sadaka.
Sawa sawa.
Aliyekuwa wa kwanza na ambaye ndiye mzuri katika kutoa ni Mungu. Alikuwa wa kwanza kutoa. Mungu alikuwa ni wa kwanza kutoa. Cha kwanza ukisoma kwenye Biblia utaona kwamba nasema kwamba yeye alikuwa wa kwanza kutoa kwa kutoa pumzi yake.
Okay. Sawa sawa.
Alimuumba mtu kwa mfano wake na sura yake, akatoa pumzi yake, lile dongo alilolifinyanga, akalipumulizia pumzi yake, mtu akawa nafsi hai.
Ndiyo. Hai.
Kwa hiyo pumzi tulio nayo ni kutoka Mungu. Kwa hiyo wa kwanza ambaye alitoa ni Mungu.
Ni Mungu. Huyo ndo mtoaji wa kwanza pumzi yake.
Alitoa pumzi yake. Alitoa nini? Ile pumzi ambayo kama wewe unavyopumua hapo, mimi ninavyopumua na wale wengine wa kamera kule wanavyopumua, ile ndio ambacho Mungu alitoa mwanzoni.
Yes.
Kwa hiyo sadaka ni kile kitu ambacho mtu anatoa ambacho kina thamani, kinamaanisha uthamani wake.
Yeah. Ni kweli.
Hata Mungu aliposema tumfanye mtu kwa mfano wetu, hata ile kukubali kujiduplicate mwenyewe, kutoa sura yake na mfano wake mwenyewe, ile naye alijitoa, na kile kilikuwa ni cha thamani.
Ni kweli kabisa.
Bwana asifiwe.
Amen.
Kwa hiyo sadaka ni kile kitu mtu anatoa kwa Mungu wake chenye thamani.
Chenye thamani.
Na ukiendelea kwenye Biblia mahali ambapo Mungu alitoa pia, alitoa vile ambavyo alivyoviumba, akamkabidhi huyu mtu vile alivyoviumba. Biblia inasema katika Zaburi ile ya 24 mstari wa kwanza anasema mbingu na nchi na vyote vijazavyo ni mali ya Bwana.
Ni mali ya Bwana.
Vyote ni mali ya Bwana. Na sio hivyo tu, ana ng'ombe maelfu kwa maelfu kwenye milima yake. Kwenye ardhi ana dhahabu, ana rubi, ana kila madini yenye thamani.
Kabisa.
Hivi vyote kwa kumuona huyu mtu aliyemuumba, vyote akamkabidhi,
Akampa.
akampa, akamwambia nenda. Vijana siku hizi wanasema nenda katumie kama unavyotaka. Na huu uhuru wa kutumia kama unavyotaka amekupa wewe, hakuingilia.
Ni kweli.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.